Mungu hawezi akakuongelesha wakati wa huduma. Number one. Number two, ukiwa kwa ofisi unaongelesha viongozi, Mungu haongei. Amen. Ukiwa kanisani unafanya ujenzi, Mungu haongei. Ukiwa na pesa za kanisa unazitumia, Mungu haongei. Mpaka uziache na uwaache wote, umpe attention, prayer, prayer. Then he will tell you, nenda ufanye hivi, mimi nasema hivi, nenda uongoze hivi, mimi nasema hivi, hii umenikosea, hii wamenikosea, nenda uwapongeze, nenda uchague mtu fulani, nenda uambie fulani hivi. Kwa hivyo tenga saa yako na baba yako zaidi, kisha maisha yako utafanikiwa. Nirudi kwa washirika. Mko very busy na biashara zenu na kazi zenu na maisha yenu na ndoa zenu, na ufanisi wenu unatoka kwa Mungu. Asifiwe Yesu washirika. Lakini mko very busy. Asubuhi umeamka, unaoga, unavaa, unaingia kwa gari, unaenda kazini. Jioni umerudi, unapika ama unapikiwa, una watch news. Ukimaliza unaomba maombi ya udhaifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kulala, utawale, utawale. Unasema amen asubuhi na ulianza maombi jana. Kile kimefanyika hapa ukalala ukasinzia ujui. Mtu aseme amen. Sikusemi lakini, na hakuna mtu mwingine namsema, ni wewe tu. Vile ulianza maombi na pale maombi yako yalikatikia haukumbuki. Kuna mtu ashapitia hiyo? Sababu umechoka, wewe ni mwanadamu, alafu umedhoofika kiroho. So Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe unaweza, umetutendea, watoto wangu wako salama, wamemaliza shule, wewe ni Mungu wa ajabu, uinuliwe na uabudiwe. Na unajua hivyo unaomba na uko kwenye kitanda, uabudiwe milele, wewe unaishi, shetani hauna mamlaka kwetu, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo ninawakaribisha. Ai, mapepo ninawakaribisha. Shindwe, shindwe, fire, fire, fire. Ninaanza vizuri. Baba wa majeshi, wewe unastahili, umenionekania, bwanangu ameacha pombe, wewe ni Mungu unaweza, mke wangu leo hii amekuwa mtiifu, hata watoto wangu wananielewa. Wewe Bwana una umeenda. Ukiamuka ni saa 11 asubuhi. Sikumaliza maombi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kuna mtu ashawahi kuomba hiyo maombi? Mimi nishawahi kuomba hiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe. You are so busy that when you come back you are terribly tired. Tenga wakati hata siku ngapi, isiwe ni Jumapili peke yake. Tenga hata Saturday, nenda kanisani ibada. Tenga Sunday, nenda kanisani ibada. Uwe na uhusiano na Mungu anayekubariki na kazi na biashara na uzao na watoto na ndoa, akubariki, uongee na yeye. Anaelewa uko na biashara, lakini anaelewa pia uko na siku mbili unaweza kuwasiliana na yeye, ili uongee na yeye akuambie mambo kuhusu hao watoto, aseme na wewe kuhusu hao watoto, sababu hajawahi kukuongelesha. Mtoto wako anakupeleka mbio na hauna time na Mungu, hata time ya kuenda kwa mchungaji wako hauna. Please jifunze what we call prayer. Unapoenda kanisani kuomba haupotezi wakati, na usiwe unaenda kuomba ukiwa na matatizo. Uhusiano wako na babako isiwe ni wakati wa matatizo tu. Ongea na babako wakati umeshiba, wakati uko na njaa, wakati uko mgonjwa, wakati uko na afya. Saa zingine hata salamu, baba umeamkaje? Si uombe. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, asubuhi njema. Anza na good morning my father. Hebu fikiria ukiwa na uhusiano wa maombi na Mungu, Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, na Mungu akamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimefanyika kumbukumbu machoni pangu. Maombi yako na sadaka zako. So as a born again person, you have a father and you have direct access. Kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba kwa damu yako, kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 10, kwa damu yako umewanunua hawa watu kutoka kwa mataifa, lugha, kabila, kila mtu, taifa, amen, na kuwafanya makuhani. Hajasema kuwafanya wachungaji, kuwafanya makuhani. Kila taifa, kila mtu, hata yule ambaye sio mchungaji, katika ulimwengu wa kiroho kule kwenu, wewe ndio kuhani wa Mungu kwa familia yenu. Si lazima awe pasta wako. Wewe ndiye uliyeokoka. Inasemaje kwenye kitabu cha Ufunuo? Ufunuo mlango wa 5 mstari wa soma. Mlango wa 5 mstari wa 10.
Mstari wa 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Lakini verse number 9 inasemaje? Mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Kwa kifo chako na kwa damu yako umewanunua majamaa kutoka wapi? Kila lugha, kila taifa, kila kabila, na kuwafanya taifa na makuhani. Hajasema umewanunua wachungaji, mitume, manabii, kila mtu na kumfanya kuhani. Kwa hivyo wewe uliyeokoka, msichana wangu, leo hii ujue Mungu anaweza akakutumia wewe kwa ajili ya kufunika na kukomboa familia yenu. That is why prayer is very important between you as an individual and God. Prayer. Na nitakuelezea jinsi ya kublend prayer iwe na nguvu. Amen. How to blend prayer to be powerful. So you have to separate yourself from people. Hiyo ndio shida yenu. Hiyo ndio shida yenu. Hawatoki kwa washirika hawa wakaenda kuomba. Hiyo ndio hamusikii. Unaogopa na kuchapa wewe. Natandika hawa. Tokeni kwa washirika hata siku ngapi. Usionekane kanisani. Kama atatoroka si akwende. Kwani wewe ndio ulimleta kwako? Kabla hujaanza kuhubiri, kwani hakukuwa na mtu mwingine anahubiri? Si watu walikuwa wanahubiri? Wewe ndio umekuja na Mungu kuliko watu wote. Ama usipomuombea. Yesu alipokuwa amefunga siku 40, si mapepo yalikuwako? Si watu walikuwa wananyongwa? Lakini Yesu aliachana hayo mapepo. Kama inanyonga mtu inyonge mpaka aongee na baba yake siku 40, 40 days, 40 days. Wa kunyongwa anyongwe, wa kukufa afe, lakini kwanza tengeneza uhusiano wako na Mungu mwenye vipawa ili akutumie wale ambao hawajakufa waokolewe. Namba 2, Mungu ako na uwezo wa kuokoa hao watu bila maombi yako. Sababu kabla hujakuja na hiyo maombi, Mungu alikuwako na hao watu walikuwako. Ulikuwa ndani ya tumbo na Mungu alikuwako. Kwani watu hawakuwa wanaishi? Walikuwa wanakusubiri. Usiletee hiyo kanisa yako. Pasa nisipowahudumia hakuna mtu wa kuwahudumia.
Kabla hujakuja kuwahudumia ulisikia watu hawako dunia hii? Si walikuwako? Hakukuwa na makanisa? Sasa wewe ndio umekuja na Mungu kweli, umembeba msalabani. Now, sacrifice is quite different. When sacrifice dies, yani ikienda madhabahuni ndio inapata uhai, ikichinjwa. When you offer sacrifice to the altar, then it receives power and it becomes very dangerous and powerful. That is the only thing I know works in the opposite. Wewe unahitaji kufufuka, unahitaji nguvu, unahitaji kuamka. But with the sacrifice, it is dead when it is alive. But when sacrifice dies, it becomes eternally alive. Imagine Yesu alikuwa ndani ya chombo na mitume na wanapigwa na dhoruba. Ilibidi waongee na huyo Yesu, Yesu aamuke aombe. But when Jesus died, he became a sacrifice. Now he is a spirit, he is not body. He lives in everyone, everyone, everyone. Imagine ukichukua kuku ukapeleka kwa mchawi kuroga watoto wako, kuku moja anaroga watoto wote, provided it is dead. Ni ukweli. It becomes spiritual and powerful. Lakini ukipikia watoto 12 kuku moja hawatashiba. Lakini ukiwatolea watoto 12 kuku moja kwa mchawi wanarogwa wote. Naongea ukweli. Nirudie. Ukichinja kuku moja kwa watu 8, kila moja anakula kipande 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 kipande, Mluya hawezi shiba. Mwingine aliniambia jana jioni, "Pastor, umeanza kuonea Waluya, umeachana Wajaluo." Bwana Yesu asifiwe. Waluya 10, kuku moja hawawezi shiba, labda uongeze unga, sima iwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuku moja haiwezi kuwashibisha, ni ndogo. Amen. Lakini ukiipeleka kwenye madhabahu ya wachawi iroge watoto 12, wanarogeka wote. So when it is a sacrifice and it is dead, it receives power and it is more alive. Mara nyingi umesikia watu wakisema, "Pastor, nilikuja nikatoa namba 5, nilitoa namba 7, nilikuwa tasa niko na watoto." Mama mmoja kutoka Uganda alisema alitoa namba 7 akapata watoto quadruplets. Amen. The moment it died, ilipokea uhai. It became very powerful. Inayayusha roho ya uvimbe kwa kizazi na mtu anashika mimba bila kujua. Amen. Amen. Now, unapo sacrifice in the night, what are you doing? Sababu saa inabadilika saa ngapi? Saa 6 usiku. Na una control masaa yako na maisha yako na sacrifice yako usiku. It is very powerful. Amen.